Sababu gani ambazo zinapelekea mtu kupitia kwenye tatizo hili la maumivu ya ndani? Unaweza ukajiuliza, je, ni sababu gani ambazo zinapelekea watu wengi sana kupitia kwenye hilo tatizo la kuteswa na maumivu ya ndani? Huenda labda pengine unaweza usijijue kama unapitia maumivu ya ndani, ila tu utakuwa unajiona wewe mwenyewe hufai, utakuwa unajiona huwezi, utakuwa unajitenga na mambo mengine mengi ambayo wewe mwenyewe unashangaa kabisa mbona unakuwa unayafanya lakini hupendi. Kwa hiyo sasa inakuwa kama ni tabia yako na watu wanakuamini, wanajua kabisa wewe hiyo ni tabia yako, lakini kumbe ni jinsi tu ambavyo uliwahi kupitia huko nyuma au uliwahi kuishi huko nyuma na ikakupelekea sasa tabia hiyo kuweza kujengeka ikawa kama tabia, lakini kumbe ni maumivu ya ndani. Sababu ya kwanza ambayo inapelekea watu kupitia hayo maumivu ya ndani ni dhambi, dhambi za mtu binafsi ambazo sasa labda pengine uliwahi kuzitenda huko nyuma, au labda pengine walitenda wahenga wako, au labda pengine ni laana kutoka kwenye ukoo, au laana za kimazingira na matukio ya kuhuzunisha. Ukienda kusoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 20 mpaka 21 anasema, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsia hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Ukiendelea kusoma mstari wa 22 anasema kwamba lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Sasa dhambi inatesa watu. Dhambi inaweza ikawa ni chanzo kikubwa sana ambacho kinakufanya wewe uweze kuteseka, upitie hayo maumivu ya ndani. Labda pengine dhambi ambazo walitenda wahenga, au labda pengine ni laana kutoka kwenye ukoo. Sasa wewe unajikuta kabisa unashangaa, mbona kwa nini naishi maisha haya ya shida, maisha ya kiumaskini? Unakuwa unajiuliza sana, unashangaa, kwa nini mimi ni maskini hivi? Kwa nini maisha yangu yapo hivi? Kwa nini hivi? Kwa nini sizai? Kwa nini sioi? Kwa nini siolewi? Kwa nini biashara yangu haiendi? Kwa nini sijasoma? Kwa nini uchumi wangu haupo? Yaani kwa maana kwamba kile ukijaribu kushika hela, hela haishikiki. Lakini kumbe ni laana kutoka kwenye ukoo. Sasa hayo maswali ambayo unakuwa unajiuliza sasa yanakutengenezea wewe kuwa na maumivu ya ndani. Unakuwa unajiuliza, kwa nini nipitie mambo haya? Ukiangalia wenzako wanaishi vizuri, maisha yao mazuri, wanafurahi, lakini wewe ukiangalia maisha yako ya shida, na ndio maana sasa unajikuta hauna amani. Yaani maumivu ya ndani sasa yanakuwa yanajengeka kwa hali hiyo, baada ya kuona kwamba kuna maswali mengi ambayo unakuwa unajiuliza. Binadamu ni binadamu. Baada ya kuona kwamba maisha yako wewe sio mazuri, ni lazima utakuwa unatafuta kila namna ya kukusaidia wewe ili uweze kujikwamua kwenye maisha. Sasa unavyokuwa unaona kwamba hakuna chochote na kila ukijaribu kufanya kazi yoyote unaona kwamba hakuna faida yoyote, hakuna kitu ambacho kinakusaidia kuweza kupata kipato. Sasa hapo sasa unajikuta sasa umekata tamaa. Unaona sasa hakuna chochote, hakuna msaada wowote, hakuna kitu kingine ambacho unaweza ukafanya. Kwa hiyo baada ya kukata tamaa sasa unajiona sasa haufai. Nakumbuka kwamba kukata tamaa na kulalamika na haya mengine yote ambayo ulikuwa unajilaumu sana, hayo ni dhambi pia. Kwa hiyo sasa hii inakuwa ni shida na ni tatizo kubwa kwa watu wengi sana. Maumivu ya ndani ni chanzo kikubwa sana ambacho kinaleta maumivu katika roho za watu. Maumivu ya ndani yanatokana na dhambi. Mara nyingi humfanya Mtu kujiona yungali na hatia, yaani unakuwa unajiona kwamba bado una hatia hata kama ulienda kumwomba Mungu msamaha, hata kama uliomba rehema, lakini bado unajiona kwamba bado una hatia, unajiona hufai. Na ndio maana unashangaa kuna baadhi ya watu ambao wakifanya tu dhambi, yani anajiona kwamba hata akienda kutubu, akienda kuomba rehema kwa Mungu, Mungu hawezi kumsamehe. Na labda pengine kuna wakati ambao unajiona kwamba nikienda kumwomba Mungu msamaha alafu nikarudi tena kwenye dhambi ile ile. Kwa hiyo sasa unaona kabisa mimi ndivyo maisha yangu yalivyo, ni mtu wa kurudi kwenye dhambi hiyo. Kwa hiyo sasa hata kama nikienda kuomba rehema leo nimeenda, kesho nitaenda tena, kesho kutwa nitaenda tena. Kwa hiyo unaona bora tu niache, kwa sababu nitakuwa tunaenda kupiga makelele kwa Mungu. Sasa ndiyo sasa inakuletea shida kwenye maisha yako. Unakuwa unajiuliza kwa nini dhambi hii mimi inakuwa inaniletea shida hivi? Kila nikijaribu kuacha nashindwa, kila nikijaribu kuacha nashangaa narudia tena. Kwa hiyo sasa ni lazima uweze kutambua kwamba kuna kitu hakipo sawa, kuna kitu hakipo sawa. Jaribu kwenda kuchunguza kwenye ulimwengu wako wa roho, chunguza kwenye ukoo, lakini pia chunguza hata kwenye maisha yako tangu utoto wako mpaka sasa. Kuna mambo gani ambayo ulifanyiwa au uliyafanya na yakakuumiza na ukaona kabisa haya mambo kwa kweli mimi siyapendi, au ulifanyiwa na yakakuumiza. Sasa uyafanyie kazi kabla hayajakuletea shida, kwa sababu maumivu ya ndani yanakuletea shida kubwa sana, na maumivu haya ya ndani yanakutesa mpaka uzeeni. Yaani usiseme kwamba labda yatatesa tu kwa baadhi ya muda, hapana, yatakutesa mpaka uzeeni. Sababu nyingine ya maumivu ya ndani ni nafsi kutawaliwa na hisia. Nafsi kutawaliwa na hisia. Hisia hizo zinakuwa ni hisia hasi. Hisia hasi ambazo unaweza kusema kwamba ni chuki, hasira, kujihukumu, kujikataa, kukosa furaha, kukosa upendo, kukosa amani, kukosa matumaini na mambo mengine mengi. Sasa mtu huyo akiwa na shida hiyo, ukiwa unajiona hivyo, kwa kweli inakuwa ni tatizo, kwa sababu mtu ambaye Mungu amemleta katika ulimwengu huu alimleta ili aweze kuishi kwenye maisha haya, afurahie maisha. Lakini pia amekuumba wewe ni tajiri, wewe ni tajiri, ila sasa kutokana tu na jinsi ambavyo umeishi katika ulimwengu huu unajiona wewe ni maskini. Labda pengine kuna namna ambayo adui ameiba nyota yako, ameiba kibali chako, au anakuzuia kufika pale ambapo unatamani kufika, kwa sababu anajua kabisa wewe una nyota kibali, anajua kabisa una huduma kubwa, au anajua kabisa una karama moja kubwa sana. Kwa hiyo ndio maana anakuzuilia baraka. Adui anakuwa anakuzuilia kile kibali cha kukutanishwa na watu sahihi ambao wangekuwa msaada kwenye maisha yako, ambao wangekutambulisha wewe, ambao wangekusaidia wewe, ambao wangekuinua wewe kiuchumi, ambao wangekusaidia kwenye maisha yako. Au anakuzuilia wewe kibali cha kuweza kukutanisha na mwenza sahihi ambaye labda pengine kwa kupitia huyo mwenza angekuwa ni chanzo cha wewe kuinuka kimaisha, angekuwa ni chanzo cha wewe kufanikiwa kwenye maisha yako. Kumbuka kuna baadhi ya watu ambao hatima za maisha yao zipo kwenye ndoa. Adui anajua kabisa huyu akiolewa na mtu fulani maisha yake yatakuwa juu sana, au huyu akioa mtu fulani, akioa binti fulani maisha yake yatakuwa juu sana. Kwa hiyo ndio maana anakuletea vipingamizi, na ndio maana unajikuta sasa una maumivu ya ndani. Kuna wakati unashangaa kichwa kinauma tu hakiponi, unashangaa kuna baadhi ya dalili ambazo zinakujia kwenye mwili wako na unashangaa hizo dalili haziponi. Labda pengine unajiona unajihisi kuchoka, yani maisha yako unajihisi ni mtu wa kuchoka choka, au tu magonjwa magonjwa ambayo hayaponi, au unashangaa tu unakuwa na hasira, yani hasira kali, yani mtu hawezi akakusogelea, yani hasira kali sana, na watu wakakuona kwamba ni jinsi ambavyo wewe ulivyo, lakini kumbe una maumivu ya ndani ambayo sasa yanakufanya wewe ukikasirika tu Kila mtu anakuogopa kwa sababu kuna vitu ambavyo ulifanyiwa au ulivifanya huko vikakuumiza. Kwa hiyo sasa unakuwa unaunganisha matukio na yale ambayo ulifanyiwa ambayo yalikuwa ni kikwazo na yalikuletea shida, basi ukishaunganisha yanakuletea shida, unakuwa na hasira, yani unakuwa sasa unajitenga na unajiona hufai, unakuwa unaishi peke yako peke yako, unajitenga, unafanya mambo kipeke yako peke yako, hutaki kuchangamana na wenzako, unakuwa ni mtu wa namna hiyo. Kwa na watu wanakuona wanasema huyu ni tabia yake ndo jinsi alivyo, lakini kumbe ulikuwa tu na shida ambayo ulipitia kwenye maisha yako na inahitaji tu wewe kufanyiwa maombi, kufanyiwa counseling, lakini pia kuwa karibu na huyu Mungu ili Mungu akufanyie uponyaji, Mungu akuunganishe tena, ili Roho Mtakatifu awe katikati yako. Roho Mtakatifu akiwa na wewe, hayo maumivu ya ndani, hayo maumivu yatapotea kabisa, lakini pia utaweza kusamehe, utaweza kuachilia wale watu ambao walikuumiza huko nyuma, labda bado umewabeba kwenye maisha yako, na kila ukikumbuka unajikuta una hasira na unasema yani angekuwepo hapa ningemfyeka fyeka, yani angekuwepo hapa ningemfanya chochote ili asiuwepo kabisa, ningempoteza kabisa. Kwa hiyo sasa unakuwa na hasira ya namna hiyo. Adui anakuja kutengeneza mazingira haya ili sasa wewe usiweze kuwa na kibali kwa watu. Kila mtu atakaye kuona atakuwa na kuogopa. Kila mtu atakaye kuwa na kuona anakuwa na wasiwasi na wewe. Kila mtu ambaye atakuwa anakuja kwako ili kutaka kukusaidia atakuwa anaogopa. Vuta picha pale msalabani, Yesu alivyokuwa ametundikwa pale msalabani, akasema kwamba Baba, naomba uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Yesu aliweza kuwasamehe watu ambao walimuumiza, watu ambao walimuumiza. Wewe je? Wewe je? Achilia, achilia, samehe kabisa, samehe, kwa sababu ukimsamehe huyu mtu, ukimwachilia na ukisahau yale mambo ambayo ulipitia nyuma, leo hii maisha yako yataanza upya. Leo hii utaanza tena upya, upyaisho, upyaisho utaonekana tena katika maisha yako, udhihirisho na uamsho kwa jina Yesu Kristo. Pokea kwa jina Yesu Kristo, pokea mpenyo katika maisha yako, pokea kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Bwana akupe kibali, Bwana akupe kibali kwenye maisha yako, kwenye uchumi, kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Bwana akuletee upatanisho kwa hawa watu ambao uligombana nao, kwa jina Yesu Kristo, katika jina Yesu Kristo. Bwana akusimamie kwa jina Yesu Kristo. Bwana aonekane katikati ya maisha yako. Endelea kumuomba Mungu, endelea kumuomba Mungu siku zote. Lakini pia kama unaona kwamba kuna baadhi ya shida ambayo bado inaendelea kukupata, bado inaendelea kukukuta, endelea kumuomba Mungu. Omba ushauri kwa watu ambao unaona kabisa wapo vizuri kiroho, ili waendelee kukusaidia, ili waendelee kukushauri. Lakini pia unaweza kufanya mambo magumu ya kuingia kwenye mfungo. Unavyoingia kwenye mfungo, unaendelea kuomba, unapata muda mwingi wa kuomba.
Sema nami, sema nami Bwana, ni tayari kusikia. Sema nami, niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Na Mungu atakufungua, na Mungu atakufungua kwa jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen.